Mtu msomaji huko nisomee Mwanzo 27:17 mpaka 29. Maandiko anasema, pointi yangu inasema baraka inaweza kuibiwa. Baraka inaweza ikaibiwa. Kwa hiyo baraka yako inaweza ukageuziwa, ukaibiwa baraka, ukapewa. Ha? Ulikuwa wewe upewe furaha, unapewa huzuni. Wewe ni masikitiko tu, kila wakati ni kulia tu, kila wakati ni nini? Nini? Umebadilishiwa. Hata kazini unapoona unafukuzwa fukuzwa sana kazi, ujue adui alishagaiba baraka yako, alishaiba mahusiano mazuri katika kazi yako, ameshaondoa utukufu wa Mungu ndani yako ili wewe utaabike. Kwa hiyo ni lazima uwe makini katika kuweka ulinzi juu ya kisima cha baraka. Na kaa ukijua sio kila kisima kilichochimbwa kwamba kina maji matamu. Kuna visima vingine maji yake ni ya chumvi, hayafai kwa ajili ya kutumiwa, hayafai kwa ajili ya maisha ya mtu. Sio kila kisima kimebeba baraka, sio kila kisima kina maji matamu. Mengine, kuna visima vingine vina maji machungu, ukinywa mimba ni kuporomoka, ukinywa watoto kila wakati ni kufa. Unashangaa mtoto umemzaa anakufa, kila mtoto unayezaa anakufa. Nini? Kwenye kisima unapochota maji, hicho kisima kina maji machungu, ni lazima mimba ziporomoke, ni lazima watoto wafe, kwa sababu ndani ya kisima unachokitumia kuchota maji utumie, hicho kisima kina maji machungu. Lazima utafute neema ya Kristo akupe ulinzi katika kisima hicho, ili utakapochota maji uchote maji yaliyo matamu, maji safi. Ukiyanywa unasikia bubujiko, ukiyatumia unasikia furaha, ukiyatumia mwili wako unauishwa upya. Ni lazima ujue hiyo.